Of all, in Nairobi, there is a autism bill 2019. Nairobi County, everybody passed it. I witnessed it. We sponsored the bill. Iko hapo 2019, which is 1,000 times better. We are not here to compete, but we cannot also allow our children to be denied their rights ati because kuna hii bill imeletwa hapa, kuna hii bill imeletwa hapa, na is not helping the child.
Na unajua kwanza kitu ile unasema bill iko hapo na mwenye alipeleka hiyo bill ako na experience ya mtoto mwenye ako na hiyo condition.
And that one, that's why I advocate. 2019. Exactly. Plus, we did public participation. We did parent training in Nairobi. The bill simply say the county government will create or build classrooms in ECD centers across the 85 wards of Nairobi. I don't know even know. Sijui kama Karen Nyamu anajua kuna wards ngapi Nairobi. Kwa sababu she should have done that research. It's open. Ni serikali, she's in government. And go and create some money in Senate as she oversight Nairobi County and give it to Sakaja to build those classrooms. Sasa wewe unataka kuleta kitu uonekane tu umetrend kule pesa ya siasa uende kukampeni. You understand? Then these children, the only thing that is remaining in Nairobi ni county government of Nairobi, Governor Sakaja aweke pesa financial year. The ministries, health, education, waeke pesa. Classroom moja 3 million. You don't have to build if you have already have existing classroom. Unaona?
Umesema law iko na ni wewe ndio ulichampion for that law.
Yes, sheria iko. I passed the law in 2019 with the County Assembly of Nairobi.
Can you detail us hiyo law ina?